Asanteni kwa risala na zawadi kwa askofu mkuu. Naomba nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa neno. Karibu baba.
Kristo, Baba Paroko, Baba Shemasi, watawa, viongozi, familia ya Mungu, risala yenu imenifurahisha. Imekuwa tofauti na risala nyingine ambazo wanasikia. Risala nyingine unasikia machache sana kuhusu maendeleo, alafu matatizo mengi sana. Hiyo imekuwa kinyume hapa. Imeeleza maendeleo na mipango mlionayo ya kuendelea mbele. Safi sana. Tulianza asubuhi ile kwa kubariki lile jengo la ofisi pamoja na madarasa. Alafu nikaingia ndani ya kanisa nikashangaa shangaa. Nilipoondoka mara ya mwisho lilikuwa haliko hivyo. Mmefanya kazi kubwa sana. Naomba tujipongeze. Safi sana. Mko vizuri. Napongeza kwa jinsi mlivyopata huduma mbalimbali za kiroho. Hilo la kwanza kabisa, na semina nafurahi kwa waliokuja na wapongeza, ambao hamkuja naomba wakati ujao mkisikia semina naomba tuje jamani. Kiroho ni muhimu sana, kujilisha kiroho. Naomba sana. Na wazazi naomba tuendelee kuhakikisha watoto wanapata sakramenti. Waliozaliwa wabatizwe, kwa mwenye wa kwanza waje mafundisho, kipaimara waje. Ni muhimu sana jamani, sana tu. Unajua baadaye hata kama mmoja anakengeuka kidogo, lakini mwisho wa siku mbele ya safari atakumbuka tu ule msingi uliomwekea. Mnamkumbuka aliyekuwa Kingunge Ngombale Mwiru, eh? Mtanzania aliyeishi enzi ya Nyerere, wazee wenzangu watamkumbuka. Yeye wazazi wake walimlea vizuri Kikristo, na baadaye akaenda Urusi. Aliporudi akasema, akafundishwa kwamba hakuna Mungu, hakuna dini, akaamini hivyo, akarudi. Alipotangazwa kwa waziri, basi Mwalimu Nyerere akamwambia sasa ukaape. Utaapa kwa kutumia nini? Alimuuliza. Tukupe Biblia? Akasema siamini katika Biblia. Tukupe Qur'ani? Siamini katika Qur'ani. Haya, hapa kwa vidole vyako. Akanyosha vidole. Akaanza kusema, mimi nitakuwa waziri mwaminifu, nitatumikia kwa uwezo wangu wote. Akamalizia, Mungu unisaidie. Wote wakacheka. Ile mbegu walioweka wazazi ilijitokeza bila ya kufikiri. Anadanganya watu kwamba yeye haamini Mungu, lakini aliishia Mungu nisaidie. Kwa hiyo ile mbegu naomba wazazi na wasimamizi tuhakikishe inakuwa. Sana sana naomba niwapongeze, kuwashukuru sana kila mmoja kwa nafasi yake, kwa makuu mliofanya. Kwa kuwa tayari kupata baraka zangu, naomba zikafanye maajabu, Mungu mchanue kweli kweli kiroho na kimwili. Lakini pia nipongeze wote waliofanya lolote siku ya leo kuhakikisha mambo yamekwenda yalivyokwenda. Lakini mwishoni hapa nimesikia michango mingi mingi kweli. Mnajua ndugu zangu, mngekuwa waaminifu kwa fungu la 10, hii michango mingine ingepungua sana. Kweli kabisa. Kwa hiyo dawa ya kukwepa miutiritiri wa michango ni kuwa waaminifu kwa fungu la 10. Baada ya kusema hapo, nawatakieni kila la heri. Tusimame kwa baraka ya mwisho.